Rubaba TV.
Hafidh Kido, mhariri wa gazeti la Jamvi la Habari. Ndugu mwenezi, ujio wako katika nafasi hiyo kidogo ulikuwa na misukosuko, kulikuwa na kelele kelele nyingi, na hadi katika hatua mwenyewe ulisema kwamba mwenyekiti wa chama ndio alikupigania, na ingawa kulikuwa na kelele za vyura. Kwanza nataka kufahamu kwanza hao vyura wamefanyiwa, kuna watu walikuwa wanapiga kelele kelele za vyura.
Kelele za nini? Sema hiyo neno ulilosema wewe. Yaani watu tunawabadilisha kwa vyura.
Ulisema kuna kelele zilikuwa zinapigwa, wewe
Sasa hiyo neno la vyura nani kalitoa?
ile mimi ndio nilisema, lakini mimi naomba radhi wewe kwanza, kwa sababu mimi ndio nimekuwewe.
Basi waombe radhi kwanza walikuwa wanapiga kelele kwamba sio. Waombe radhi kwanza waliokuwa wanapiga kelele sio vyura, ni watu.
Naomba radhi hao, lakini sawa, kuna watu walipiga kelele, lakini nataka kufahamu kwamba hizo kelele zimetulia, kwamba chama kiko sawa, lakini
Haya. Sawa, tuendelee ndugu yangu. Wewe ndio uliwasikia pia.
wewe ulisema, sikuwasikia kwa sababu sikuwepo.
Okay, sawa.
Wewe ndio ulisema.
Ukawapa na jina la vyura.
Wewe ndio ulisema.
Haya.
Kwa hiyo baadaye tumeona katika mikutano yako kuna kauli za kibabe huwa unazitoa kwa viongozi wa mikoa na kuwaeleza. Kwa mfano ulipokuwa Dodoma ulimwambia mkuu wa mkoa kwamba njoo kimbia. Sasa nataka kufahamu huu ni utaratibu wako wa kufanya kazi au ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi?
Swala unataka kujua utaratibu wangu wa kufanya kazi. Yaani maelezo yako yote haya unataka kujua utaratibu wangu au basi ukitaka wa kwangu njoo nyumbani.
Naitwa Samsoni, natokea Sam Media.